Karibu KOA TV.
Yeah, anaitwa Yasruni Yasini Shaba almaarufu kama Yammy TZ. Alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2022. Leo ndo siku yake ya kuzaliwa Yammy kutoka pale African Princess ambayo ipo chini ya msanii maarufu kutoka nchini Tanzania ambaye ni Nandy. So Yammy katika kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa ameweza kushare picha yake ya kwanza kabisa baada ya kufuta picha zote katika mtandao
Kama nina sura.
na kuacha picha yake moja. So nataka nisome kile ambacho Yammy TZ ameweza kuandika katika mtandao huo wa Instagram. So Yammy TZ ameandika hivi katika mtandao wa Instagram na nukuu, leo ni wakati muhimu sana kwangu. My journey has never been easy. My limits have been tested in a way I could never imagine. Kuna muda nilitaka kukata tamaa, lakini kupitia yote niligundua I have to stay strong and keep chasing my dream. Kila sehemu na kila jambo limenifundisha vitu. Alhamdulillah, here I come more strong and determined than ever. It says to new chapter. Happy birthday to me. Hayo ni maneno ambayo Yammy TZ ameweza kuandika katika mtandao wa Instagram kutokana na kile anasema kwamba leo ni siku yake muhimu sana kwake, lakini pia safari yake haikuwa rahisi, lakini pia amepitia mitihani mingi, lakini kuna muda nilitaka kukata tamaa, lakini kupitia yote niligundua I have to stay strong, lazima niwe imara na niweze kuhakikisha natimiza ndoto zangu. Kila sehemu na kila jambo limenifundisha vitu, akaweka alhamdulillah. Hayo ni maneno ya busara kwelikweli kutoka kwa Yammy TZ. Watu wengi sana wameweza kumpongeza Yammy TZ katika sehemu ya comment section. Mastaa kibao kutoka hapa nchini Tanzania. Wa kwanza hapa namuona anaitwa Frida Amana, anasema happy birthday queen, ikawe heri. Lakini Yammy TZ akaja akamjibu thank you. Mina Ali, huyu mtangazaji kutoka pale Clouds, anasema happy birthday sweetheart, keep the fire burning. Lakini Yammy TZ akaja akamjibu oh, kopa la jekundu hapa, lakini pia emoji ya kumbatiana hapo. Lakini Laya the Boss akaja naye akamjibu akamuisha akasema happy birthday mdogo wangu, mnusu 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 hunaga shida na mtu, enjoy your day my love. Lakini pia Yammy TZ akaja akajibu akasema my beautiful sisi. Lakini Ben Willis anasema happy new age. Lakini Mashilavu hapa naye anamuona anasema msanii wangu. Lakini Yammy TZ akaweka emoji tatu za makopa mekundu hapa. LUD Samuel huyu mchekeshaji huyu kutoka pale Cheka Tu naye akaja akasema happy birthday. Lakini Yammy TZ akaja akaweka emoji ya kucheka hapo, akaweka emoji ya love hapo. Lakini MC Garabi akaweka emoji za kumpongeza hapo za makofi. Lakini Seti Febi huyu hapa ni dancer maarufu kutoka nchini Tanzania akaja akasema happy birthday baby. Lakini Gladness Kifaluka akaja naye akaandika akasema happy birthday love, akamtag Yammy hapa, lakini Yammy akaja akamjibu akasema thank you mkwe. Lakini hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameweza kuziachia katika chapisho la Yammy TZ pale Instagram. Lakini pia producer mkubwa anamuona hapa anaitwa Mafeeling. Mafeeling naye akaja akasema new age msanii wangu, zawadi zinafikaje? Pia hapa namuona pia mwigizaji anaitwa Chanuo Nchakali pia akasema birthday baby wangu. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoa katika chapisho la Yammy TZ katika mtandao wa Instagram akiwa anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa. So Nataka nikurudishe nyuma kidogo au ujue historia ya Yammy TZ. Alianza lini katika mziki wa Bongo Flava na alitambulishwa lini katika lebo ya African Princess? Maana katika kuachiwa katika lebo hiyo ya African Princess, Yammy TZ aliweza kuachia mikwaju kibao na iliweza kufanya vizuri kinoma noma. Nataka nikuonyeshe siku rasmi ambayo Yammy TZ aliingia katika industry ya mziki wa Bongo Flava. Kwanza kabisa Yammy TZ alianza kufahamika katika mitandao ya kijamii kupitia mtandao wa TikTok mwaka 2022. Video zake nyingi sana zikaanza kwenda viral na ndipo Nandy akaamua amsaini katika lebo yake ya African Princess. Rasmi kabisa ngoma zake zilitoka Novemba 29 mwaka 2022 mpaka sasa katika mtandao wa YouTube ana jumla ya watazamaji milioni 46 281,241 mpaka leo. Hao ndio jumla ya views katika mtandao wa YouTube. So unaona ni numbers kubwa kweli kweli kupata views milioni 46 281,241. Hizo ni namba kubwa sana. So sio rahisi kwa msanii kupata hizo numbers kwa sababu lazima uhakikishe kwamba unafanya kazi nzuri ambayo ina kufanya uweze kusikilizwa na watu wengi. Lakini pia ngoma yake ambayo ilifanya vizuri kabisa katika aanze mziki wa Bongo Flava ni ngoma inaitwa Tiririka. Tiririka hii ni ngoma ambayo iliweza kufanya vizuri, lakini pia ngoma ya Yammy pamoja na Mbosso ambayo inafahamika kama Nitadumu. Nitadumu naye nayo ni ngoma ambayo ilienda viral kinoma, mpaka sasa ina zaidi ya watazamaji milioni 5,700,000. Lakini pia kuna ngoma inaitwa Namchukia ina jumla ya views milioni 4,600,000. So unaona numbers zimekuwa ni kubwa kinoma noma. Huyu ndio msanii ambaye katika industry hii au new generation anafanya vizuri kinoma noma, inabidi azingatiwe sana na watu wengi sana wamekuwa wakimkubali sana Yammy TZ. Lakini hivi karibuni kumekuwa na tetesi kwamba Yammy TZ anajitoa katika lebo ya African Princess na Nandy ameamua kumwacha kiroho safi kabisa Yammy TZ kuweza kujitoa katika lebo hiyo, japo hakuna sababu ambazo ziliweka wazi kwamba Yammy TZ kwa nini anaitoa katika lebo hiyo ya African Princess. Lakini kwa maneno machache ambayo Yammy TZ ameweza kuandika katika mtandao wa Instagram, basi utagundua kwamba mambo hayakuwa mazuri, ndio maana aliamua kujitoa katika lebo hiyo. Ndio maana akasema leo ni wakati muhimu sana kwangu, my journey has been easy, my limit has been tested in a way I could never imagine. Anasema, lakini akaendelea mbali zaidi akasema hivi, kuna muda nilitaka kukata tamaa. Hapo zingatia neno kwenye kukata tamaa, huenda alikutana na vitu vingi sana katika lebo hiyo, ndio maana akaamua kuquit kwenye mziki. Ni takriban kama miezi kadhaa tangu aachie ngoma yake ya mwisho. Nataka nikurudishe hapo uone ngoma yake ya mwisho iliweza kuachiwa lini katika digital platform. Ngoma yake ya mwisho kuachiwa ameachia mwezi mmoja uliopita, inaitwa Mama Samia ambayo Yammy amemwimbia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ngoma ya pili ambayo aliachia Yammy TZ ni miezi 5 iliyopita. So unaona interval hapo imekuwa ni kubwa kinoma noma. Ndio maana msanii anaamua kujitoa kwa sababu huenda kuna vitu alikuwa ana expect kuvipata katika lebo hiyo ya African Princess, lakini mwisho wa siku anakuwa havipati. Jina langu ndio KOA TV, tukutane katika masuala mbalimbali ya burudani. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe na turn on notification. Bye bye.